J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Aprili 29, 2024. Karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea, na kikubwa zaidi tangu ambapo jana klabu ya Simba ilipotangaza kuachana na kocha wake, na ni makubaliano ya pande zote mbili. Kwa matatizo ya kifamilia ambayo yanamsibu kocha huyo, ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambapo anauguliwa na mke wake, hivyo anahitaji kuwa karibu na mkewe ili kwenda kumuuguza. Lakini ikawa ni taarifa ambayo ina maswali mengi kwa mashabiki wa Simba kutokana na kocha huyo anaondoka akiwa na wasaidizi wake. Vipi na hao wasaidizi wake? Kama ni matatizo ya kifamilia, kwa nini wasibaki ndani ya klabu ya Simba? Kwa hiyo taarifa imekuwa na maswali mengi sana. Lakini Simba Sports Club, kocha huyo tunakumbuka ameachiwa timu katikati ya msimu baada ya kutimuliwa kocha Robertinho ambaye alipigwa bao 5-1 katika dabi ya Kariakoo. Ndipo ambapo ikatokea kama machafuko ndani ya Simba Sports Club, mara wachezaji wameuza mechi, mara kocha ajibishwe. Haraka sana kocha mkuu wa kipindi hiko Robertinho akaondolewa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, klabu ikawa chini ya Matola na kocha Daniel Cadena. Lakini mara baada ya hapo akatafutwa kocha Abdelhak Benchikha ambaye alitoka kuhudumu katika klabu ya USM Alger maarufu kama Usma na kuipa mafanikio msimu uliopita kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Mbali na hapo, kocha huyo ana mafanikio makubwa sana kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na USM Alger, lakini pia alichukua Super Cup ambapo aliwafunga Al Ahly. Super Cup hii inamkutanisha bingwa wa shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ndipo ambapo alichukua vikombe hivyo. Kwa hiyo ni kocha mwenye wasifu mkubwa na sifa kubwa sana ndani ya bara la Afrika, anaondoka ndani ya Simba Sports Club. Na kikubwa zaidi hivi sasa ikionekana kwa mashabiki wa soka, Simba imekuwa haitulii na makocha. Yaani makocha mara kwa mara wamekuwa wakiondoka ndani ya Msimbazi, wana lunyasi. Sasa Ahmed Ally ameona asilikalie kimya, aweze kuongea kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa maandishi machache, akiweza kuwaambia wana Simba kile ambacho wao wanakidhania sivyo vile ambavyo wanafikiria. Kutimua makocha sio kwamba timu inaonekana ina matatizo mengi, ila kutimua makocha ni nature ya soka la Afrika. Sasa kikubwa ambacho amekiandika, kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, kote tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Simba Sports Club miaka 7 makocha 9. Wapo wanaodhani kuwa huu ni uzembe wa viongozi na wengine tunadhani kuwa hatupati mafanikio makubwa kwa sababu ya kubadilisha makocha kila wakati. Kwanza lazima itambulike kuwa hakuna anayependa kocha aondoke, kwani changamoto kutafuta kocha na pia changamoto sana kila wakati kuanza upya. Al Ahly ndani ya kipindi cha miaka 10, yani 2014 hadi 2029, wamefukuza makocha 12. Wydad katika kipindi cha miaka 11, yani mwaka 2013 mpaka 2024, wamefukuza makocha 25. Raja Casablanca kipindi cha miaka 10 wamefukuza makocha 20. Nimetoa mifano hiyo michache ili wanasimba tujiridhishe kuwa si uzembe wa viongozi wetu kuondoka au kufukuzwa kwa walimu, bali ni mazingira ya mpira wa Afrika. Lakini pia hoja ya kubadilisha makocha na mafanikio haina uhalisia, maana Al Ahly wanabadilisha makocha kila wakati na ndio kinara wa soka la Afrika. Ni makocha wachache sana Afrika wanaodumu kwenye klabu moja kwa muda mrefu, tena ni wale ambao timu zao hazina pressure. Si jambo la kujivunia kuachana na makocha, lakini huo ndio mpira wa Afrika. Muhimu kwetu Simba Sports ni kutengeneza misingi imara kama Al Ahly, ambapo hata mwalimu akiondoka kikosi kinabaki kuwa na ubora wake. Hiko ndicho kitu ambacho amekiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweka wazi wana Simba kwamba kuondoka kwa walimu sio uzembe wa viongozi, au kuondoka kwa walimu haijalishi inaweza kuchelewesha maendeleo ndani ya Simba Sports Club, bali ndio nature ya soka la Afrika, ikiwa na maana ni asili ya soka la Afrika kutokana na vilabu ambavyo vina wanachama na mashabiki. Ukiona kocha amedumu kwa muda mrefu, Ahmed Ally anasema kwamba hiyo timu haina pressure, Ina maana labda haina mashabiki ambao wanaweza kuipa pressure na kutaka mafanikio makubwa zaidi. Ndio kitu ambacho anakimaanisha Ahmed Ally. Niachie maoni yako hapo chini kwa vile ambavyo umemuelewa Ahmed Ally, labda tofauti na mimi vile ambavyo nimemuelewa, lakini kipi ambacho nakiona kupitia hiyo kauli ambayo ameitoa Ahmed Ally kwa mashabiki wa Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, lakini ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri, yani matokeo mazuri kwa kila kidato, hususan kidato cha 4 wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Pia wanafundisha michezo aina mbalimbali kama mpira miguu pamoja na mpira wa kikapu, wakiwa na walimu wenye uzoefu na ufanisi mkubwa katika masuala ya michezo. Interview zinafanyika shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili, na interview gharama yake ni shilingi 20,000 za Kitanzania, na form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.